Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment tu video zetu ili tuendelee kuwa pamoja basi katika lile gurudumu letu la michezo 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 ambayo inakuwa inatokea kila siku, vimbwanga huku na kule huku na kule, lakini hicho ndicho ambacho sisi tunakuwa nakuletea. Yes, kutoka TFF, kutoka TFF Vodacom Premier League 2019-2020 Premier League VPL, Francis Kahata player of the year, player of the month, namaanisha December. Yes, player of the month December, mchezaji bora wa mwezi wa 12 katika ligi kuu ya Vodacom mwaka 2019 mwaka 2020. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam Francis Kahata amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL msimu wa 2019 2020 akiwashinda Hassan Dilunga wa Simba na Bakari Mwamnyeto wa Coastal Union alioingia nao katika kinyang'anyiro hiki hapo. Kuchaguliwa kwa Francis Kahata na kushindwa kwa Dilunga Hassan pamoja na Bakari Mwamnyeto, unadhani kwamba ameonyesha kiwango bora sana kinachostahili yeye kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba ama inakuwaje? Lakini pamoja na hayo yote Boniface Mkwasa coach of the month pia Disemba, huyu hapa kocha wa klabu ya Young Africans Dar, Boniface Mkwasa pia amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara VPL msimu 2019 2020 akiwashinda Juma Mgunda wa Coastal Union na Sven van der Broek wa Simba. Unadhani kwa kiwango alichokionyesha mwezi ulioisha na maisha mwezi wa 12, Charles Boniface Mkwasa anafaa pia kuwashinda kina Juma Mgunda na Sven wa Simba ama inakuwaje? Wewe pia una maoni yako ambao ruksa kuweza kuyatoa kupitia hapa hapa kwa chini, namaanisha kupitisha komenti yako wewe, kulike na kucomment pia. Hao ndio ambao wamechaguliwa Player of the Month pamoja na Coach of the Month, na ni mwezi Disemba hao wote. Lakini pamoja na hayo yote, kozi ya udiploma ya C ya CAF imeanza leo makao makuu TFF Karume Ilala. Kozi hiyo yenyewe ni ya siku 28, inashirikisha makocha 30. Nimekuwekea pia picha hapo, inaonekana pia wa kuitwa Juma Kaseja yupo ndani kuhakikisha ananyang'anyia naye kupambana kujifunza katika kozi ya ukocha. Yes, hayo ndio tulionayo kupitia Msela TV time hii hapa hivi. Tuendelee kuwa pamoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu. Unapo subscribe hakikisha tunabonyeza ile alama ya kengele ili unapata notifications, ndio eh? Asante na karibu.